Niliona jana rafiki yangu, na unajua kama kuna mtu anafaa kuulizwa maswali, huyu mtu alipata kuwa naibu wa rais kivipi? Mimi ni mmoja wao wanafaa kuulizwa maswali na Wakenya. Na leo nataka nisimame hapa niombe Wakenya msamaha wenye wanaelewa ya kwamba ule Wamunyoro ni bipolar na ni mwenda wazimu. Kumpatia mwenda wazimu kama ule kuongoza nchi kuwa naibu wa rais hata kwa mwaka 2 ilikuwa makosa kubwa sana. Na naona kila siku anaongea, anaropoka, hata afikiri, hata atafuti kujua, afanye research. Hata kama wewe unataka kuwa opposition, sometimes unafanya research kwa yale mambo unasema. Huyu anaamkanga tu, anarokota kitu yote ya propaganda, anaropoka, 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 anaropoka. Lakini pia nataka niambie ndugu zangu walikuwa jana Nyandarua kwa mazishi, pia mumuelewe. Unajua kufukuza mtu mwenye alikuwa naibu wa rais anajipata hapo kijijini nyumbani, pia kichwa inazidi kuharibika. Na pia mumuelewe, kwa sababu kuanzia ile nyumbani hajawahi kukutana na ile watu walifukuza yeye kwenda nyumbani. Ilikuwa mara ya kwanza jana walikutana, ndio unaona alikubaliwa kuongea, hata akaimba. I wish alikuwa ill, kwa sababu ule jamaa tumuombee Mungu. Na mimi nashangaa Mama Dorcas, huyu mtu umwambie atafute sera. Akiamuka William Ruto, akitembea William Ruto, akiopoka William Ruto. Nafikiri hata akilala wewe ndio utatuambia Mrs. Dorcas kama anasemanga William Ruto usiku. Ana agenda, ana sera, ana mipango, kazi yake William Ruto, William Ruto. Sasa jana niliona anaita Ichung'wah Kimani, leader of majority wa Kenya, tunamheshimu, ati kijana, ati vijana wadogo. Mimi nataka nikwambie wewe Wamunyoro, usitudharau na usidharau Kimani Ichung'wah. Hebu angalia maumbile ya Kimani Ichung'wah kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu, na ujiangalie, enda kwa kioo ujiangalie kwanza, ujue ule ako sawa sana hata kwa maumbile. Je, akili? Unamuita ati kijana mdogo. Sasa wewe ukiita Ichung'wah kijana mdogo ama uite Sudi kijana mdogo, tuko na watoto wakubwa huko university, wengine wamemaliza. Unasema hapo hii vijana wamekaribu. Mimi nataka niseme hivi, na nataka ni encourage Ichung'wah na ile team wenye wako sober, fanyeni bidii. Baada ya William Ruto kuongoza hii nchi, nyinyi ndio mtaongoza, nyinyi ndio mtakuwa rais, nyinyi ndio mtakuwa manaibu wa rais. Huyu ni mtu mambo yake imekwisha. Huyu ni mtu ni kama scrap. Unajua scrap ikishatumika inaenda inachomwa tena itengenezewe ingine. So tunaweza ongea na watoto wake, lakini sio huyu, kwa sababu huyu ni wazimu na ni bipolar. Na mimi nataka niwaambie wewe Wamunyoro, please tafuta sera, tafuta mipango, kuwa na maneno unaweza ambia Wakenya wanasikia. Wewe sema kila siku William Ruto, saa 7 William Ruto, saa 10 William Ruto, usiku William Ruto, jioni Kindiki, sijui Kindiki Soprano, sijui ni. Wachana na Soprano wetu. Huyo Soprano ni mtu mwaminifu sana, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye heshima. Kuanzia huyo Soprano akuwe naibu wa rais, hata ukiona William Ruto rais wa Kenya amepata kupata nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu wewe Wamunyoro ni kama kuoa bibi na wrong number kwa nyumba. Kila siku ukitaka kufanya kitu ni kama inzi ama ni kama nini napiga kelele kwa masikio. So tunataka tukwambie please, tafuta sera zako na kina Kalonzo na hiyo timu yako, mtengeneze sera. Wachana na hii team ya broad based. Nasikia jana unaingilia speaker, sijui alifanya nini. Sijui unaingilia nani, sijui alifanya nini. Na wacha nikuambie wewe Wamunyoro mapema, si unanijua. Hii kura tutakushinda na hiyo timu yako asubuhi saa 11 asubuhi mapema. Hiyo watu wote unaona hata wamekaa hapa. Hiyo kura hata isipojaa tutajaza. Na tutajaza kwa hii makura iko hii dunia. So don't waste your time. Kwani wewe unaona William Ruto ako na mimba? Kama Kibaki aliweza kuchaguliwa mara ya pili, Uhuru akachaguliwa mara ya pili. Kwani wewe umeona huyu wako aje? Wewe ni mtu kumbafu, tutakusafirisha mapema uende nyumbani na utatusahau na utasahau inji na utaongoza hata cattle dip